Ukiangalia sare kwenu zinaongezeka. Kwanza tuzungumzie kwa mchezo leo, namna ambavyo wewe umeuona.
Asante dada Mzungu. Haijakuwa matokeo mazuri sana kwetu, japo tulicheza angalau vizuri kulinganisha na mchezo uliopita pale Mwanza, lakini matokeo huwezi kugarantii. Matokeo ni kitu ambacho hukifanyii mazoezi, unafanya mazoezi kwa ajili ya performance, na tumeona mabadiliko kulinganisha na mchezo uliopita. Kwa sababu matokeo yamekataa, basi tunaichukua hii kwa ajili ya mchezo ujao. Yale mambo mema ya mchezo huu tunachukua kwa ajili ya kwenda kwenye mchezo unaofuata.
Tukiangalia katika ligi msimu uliopita Zaka, inaonyesha mkikutana na Coastal Union huo unakuwa ni mchezo mgumu sana. Msimu uliopita mlipoteza mechi zote mbili dhidi ya Coastal Union, lakini na msimu huu tunaona sare zimekuwa ni nyingi sana. Ni kwamba mnapokutana nao hawa kunakuwa kuna uzito sana.
Hapana, ni ukitaka ni hiyo misimu miwili tu. Zaidi ya misimu hiyo miwili ukirudi tunapiga 4 ngapi, tumefunga sana. Kwa hiyo haiwezi kila siku sisi tunawafunga wao tu. Kwa hiyo kuna wakati hata wao wanajiuliza, na ndio kinachotokea sasa, kwa sababu tumewafunga mno. Hii sare uliyopata hapa, hii ndio sare yao ya kwanza Chamazi. Kwa hiyo unaweza ukaona ni namna gani ambayo tumepata matokeo siku kabla, na haiwezi kuwa kila siku.
Mlikuwa mna create chances, lakini katika umaliziaji ilikuwa ni changamoto kwenu. Je, hili mmeliona na mnalizungumziaje kama viongozi?
Na katika mambo mazuri ya kwenye mchezo huu tutachukua. Mojawapo ya mambo mazuri yaliokuwepo ni nafasi ambayo tulitengeneza. Kwa hiyo tutazihamisha hizi nafasi kwenye mchezo mwingine, alafu tuone itakuwa nini siku hiyo, kwa sababu ni kama hatukuwa na wakati mzuri kwenye mchezo leo kwenye kumalizia nafasi, au wachezaji wetu walikuwa na pupa sana, kwa sababu wataka kushinda mapema. Matokeo yale ya kupoteza mchezo uliopita yalikuwa yanawauma sana, kwa hiyo wataka kujihakikishia mapema ushindi. Kwa sababu ya pupa, unakuta nafasi nyingine mnaweza mkawa mnapoteza kirahisi tu ambazo mngeweza kutulia na kufunga, au mtu kwenye nafasi ambayo angeweza kutulia na kutoa pasi fulani ambayo ingetengeneza nafasi ya kufunga, lakini kwa sababu ya pupa mnakuta mtu anajaribu katika sehemu ambayo sio kujaribu. Mtu anatakiwa atulie tu, angalie sehemu gani ampe, mtu anataka akimbie na mpira. Kwa hivyo vitu vinatokana na kutopata ushindi. Kama tungeshinda mchezo huu, mchezo ujao tungeweza kwa utulivu zaidi, lakini kwa sababu hatujashinda huu, kuna kazi kubwa ambayo inatakiwa wafanye watu wa saikolojia kwenye timu kwenda kuwatuliza wachezaji, na kama utulivu utakuwepo tutashinda goli nyingi tu mchezo ujao.
Kwenye mchezo huu sasa, Zaka, unaleta tathmini gani ama taswira gani kwenye michezo yenu inayofuata?
Kwetu sisi ni tuna falsafa moja tu rahisi kwamba mchezo ukishapita umepita, yani hauna uhusiano na mchezo unaokuja. Kwa maana kwamba hata tungeshinda mchezo huu tusingetumia mchezo huu kutabiri mchezo unaokuja. Na vile hatujashinda hatuwezi kutumia mchezo huu kutabiri mchezo unaokuja. Huo mchezo mpya unatengenezwa kwa programu mpya, na bila shaka tutakuwa na matokeo mapya.
Moja kati ya sababu ambayo imefanyika leo na Azam FC ambayo imeonyesha washabiki wamevutiwa nao sana ni ya Ibrahim Ajibu Migomba. Wewe unamzungumziaje Ibrahim Ajibu Migomba na performance yake?
Ajib ni mchezaji mzuri na ndio maana yuko kwetu. Si kwetu wanakaa wachezaji wazuri tu. Kwa hiyo yeye kama wachezaji wengine wote ambao tunao ni wachezaji wazuri sana, na anapohitajika na timu kutoa mchango wake anatoa kama ambavyo wengine wanaotoa hata yeye anapokuwa yuko nje.
Zaka, wachezaji majeruhi mpaka sasa hivi hali zao zikoje?
Ya wanaendelea vizuri, wanaendelea kurecover. Idi Suleiman Nado ameshaanza therapy. Therapy ni mazoezi ya viungo kwa daktari. Anafanya hospitali ya London hapa Dar es Salaam. Nicholas Wadada yeye alivunjika mguu akawekewa POP, ameshatolewa sasa, kwa hiyo anasubiri muda wake ufike arudi. Chelunda naye anasubiri muda wake wa kurudi. Kwa hiyo hao hawapo kabisa kwenye mpango, hata mazoezi yanayokuja sio sehemu yao. Mbombo aliumia kwenye mazoezi ya juzi, na yeye bado ana muda wa kupumzika, bado anachechemea, hajakaa sawa sawa. Ni majeruhi tulionao ni hao. Kola alikosekana mchezo wa leo, lakini kwa sababu ya kadi tatu za njano ameshatumikia mchezo wa leo. Mchezo ujao inshallah kama Mwenyezi Mungu atajalia atakuwepo.
Zaka, hebu tuzungumzie tathmini ya michezo ile 15 ambayo imecheza ya duru la kwanza la Ligi Kuu ya NBC. Leo ikiwa pia ni mchezo wenu wa kwanza wa duru la pili la Ligi Kuu ya NBC, lakini mmeanza, hatuwezi kusema kwamba mmeanza vizuri sana wala hatuwezi kusema kwamba mmeanza vibaya sana, yani mmeanza katikati. Katika michezo ile ya duru la kwanza, ni michezo ipi ambayo kwenu ilikuwa ni ya jasho sana?
Naweza nikasema michezo yote, hakuna mchezo ambao ulikuwa mwepesi hata kidogo. Michezo yote ilikuwa migumu sana, lakini kuna michezo miwili ambayo siwezi kuisahau, mchezo dhidi ya Namungo na mchezo dhidi ya Geita ambao tulipata ushindi dakika ya sekunde ya mwisho ya mchezo.
Ilikuwa michezo migumu kutokana na kwamba chansi hazikutengenezwa kabisa. Unajua kuna michezo ambayo mnapoteza hata mnashinda, lakini chances zinatengenezwa na flow ya game inakuwepo, lakini wale walikuja kufunga tu njia, yani walifunga mpira usichezwe, usichezeke. Ilikuwa ngumu sana, lakini alhamdulillah tukashinda. Lakini nabaki kwenye kumbukumbu kwamba ni miongoni mwa michezo iliyokuwa migumu sana. Lakini mchezo ile biashara utakaa kwenye kumbukumbu zangu katika michezo ambayo hatukucheza vizuri zaidi msimu huu. Hatukuwa na game nzuri kama timu. Unajua kama timu unaona wachezaji mmoja mmoja hakuwa vizuri, lakini kwenye ku execute program na ule mpango wa mechi na yenyewe ile plani hakuwa vizuri. Kwa hiyo hiyo michezo naweza nikaitaja katika namna hiyo.
Tepsi Evans pamoja na Pascal Msindo ni moja kati ya vijana ambao wanazungumzwa sana sasa hivi katika klabu ya Azam. Wewe unawaona wapi vijana hawa?
Ni vijana wetu na watu wanaowazungumza kwa sababu ndio wanawajua saizi. Sisi tuliwajua zaidi ya miaka 5 iliyopita na tulitarajia hiki. Kwa hiyo tunavuna tulichokipanda na taifa pia litafaidika.
Unawatabiria nini katika career yao?
Nidhamu yao, kujituma kwao, naamini kutawafikisha mbali sana kwa sababu ni wasikivu sana, ni watu ambao wanataka kujifunza kila siku. Hawaridhiki na vile ambavyo wanatajwa, lakini kikubwa zaidi ni kwamba huko kutajwa sio sehemu yao. Yaani wao hawaishi kwenye huu ulimwengu wa wanavyozungumzwa, sio sehemu yao kabisa, ni kama hawasikii. Wao wanataka ku raise game yao na kufanya vizuri zaidi ya hivyo wanaofanya sasa hivi. Hii jambo kubwa sana.
Chochote kwa washabiki wa Azam.
Mashabiki wetu, hatujakuwa na matokeo mazuri katika michezo miwili iliyopita. Mchezo mmojawapo katika huo tuliopoteza hatukuwa na game nzuri pia, lakini mchezo huu kidogo tumetoa sare, lakini hatukuhitaji sare, tutaka kushinda, ila angalau game tumekuwa nayo nzuri, na bila shaka mechi inayokuja itakuwa bora zaidi ya hii, kwa sababu timu yetu ilikuwa kwenye rhythm, ilikuwa tayari imeshika momentum, ilikuwa inakwenda sana. Sasa matokeo ya kule Mwanza yaliwashtua, yalimshtua kila mmoja, na ni kama kila mtu alipanic hivi. Kwa hiyo kuja kurudi katika hali ya kawaida inahitaji muda kidogo kidogo, na kupata mechi kama hii tumeipata, tungeshinda ingekuwa nzuri zaidi, lakini kwa sababu hatujashinda, tutajitahidi kushinda mchezo ujao ili kurudisha wachezaji katika sehemu wanaotakiwa, tuanze kufaidi pila iliza kama kawaida yetu.
Cha kumalizia kabisa, Bwana ZAKAZAKAZI, ligi kuu ya NBC imekuwa ni ligi ambayo inazungumzwa sana kushinda ligi zote zilizopita huko nyuma. Wewe kwa mtazamo wako unahisi ni kwa nini?
Vitu viwili. Jambo la kwanza ni kumbukumbu za watu. Yaani watu wanaishi kwenye mambo kwenye matukio ya sasa. Mpira au mashabiki wa mpira au ulimwengu wa mpira kwa ujumla una kumbukumbu fupi sana. Yaani sisi tumecheza mechi mbili hapa hatujashinda. Watu wamesahau kama tulishinda mechi nyingi sana nyuma. Yameshapita yale. Kwa hiyo watu watazungumza sana msimu huu kwa sababu ndio uliopo. Hii ni misimu iliyopita watakuwa wameshaisahau. Japo kwangu mimi ukiniambia katika ligi yetu Tanzania, msimu wangu bora kabisa ni msimu wa 2015-16. Ulikuwa msimu bora sana. Lakini kwa sababu watu watazungumza msimu huu kulinganisha na msimu uliopita, wanaona kinachofanyika sasa na kumbukumbu zao zinaishia kwenye sasa, basi watautaja sasa msimu huu. Lakini kijumla ni hauna tofauti kubwa sana na misimu iliyopita. Lakini unaweza ukatoa hiyo kwa kumbukumbu, kwa namna watu wanavyozungumza ni kwa sababu ya maisha wanaoishi sasa hivi. Timu zinaishi maisha mazuri sana. Shukrani kwa Azam TV, wametia hela ya kutosha, watu wanafurahi, wana luxury, wanapata muda wa kufika kwenye kituo cha mechi na kukaa siku tatu wanapumzika, wanasubiri mchezo. Kwa hiyo nadhani hivyo vitu vingine vinaweza vika complement pale na ukapata cha kusema kidogo.
Shukrani sana.
Asante sana.
Alikuwa ni ofisa habari wa Azam Bwana Thabiti Zakaria almaarufu kama ZAKAZAKAZI. Tumeweza kuzungumza naye hapa akitupa tathmini kidogo ya ligi kuu ya NBC kwa vile ambavyo yeye anavyoiona, lakini pia kwa mchezo ambavyo leo ameuona, ambapo ilikuwa ni ligi kuu ya NBC kati ya Azam Football Club dhidi ya wagosi wa Kaya Coastal Union. Naitwa Jenny Kishai, mwenzangu nyuma ya kamera ni Asha Kabuga, Mpenja TV. Tulikuwepo hapa kuweza kukuletea kila ambacho kilikuwa kinaendelea kwenye mchezo huu. Mpenja TV tumedhaminiwa na KFS Security, mabingwa wa ulinzi bora, lakini pia wa uhakika zaidi Merere Sportswear, wauzaji wa vifaa vya michezo kwa bei ya jumla na rejareja. Wanapatikana Kariakoo, Msimbazi, mtaa wa Mafia, karibu kabisa na ofisi za TTCL. GF Trucks and Equipment Limited. Hawa ni wauzaji na wasambazaji wa malori aina ya lakini pia mashine aina XCMG. Robi Sportswear, wauzaji wa viatu wanapatikana Kariakoo, karibu na Shell ya Big Bone. Fabulous Perfume, wauzaji wa perfume, bila kuwasahau Vunja Bei. Hawa ni wauzaji wa jezi za Simba Sports Club, Polisi Tanzania pamoja na Tanzania Prisons. Kama wewe ni shabiki wa timu hizo, basi tembelea maduka yaliyokuwepo hapa Tanzania sehemu mbalimbali kuweza kujipatia jezi yako original na kwa bei nafuu kabisa.
Blaza, nikwambie kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona, tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, au nimeonyesha dibatani.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Au nikamnyoshe huyu.
Wewe wewe.
Oh, in!